Mwanamuziki wa Bongo Flava nguli kabisa aka Sukari ya Urembo Diamond Platnumz ameingia kwenye tetesi nzito zaidi licha tu ya kuonekana kuanza kurudisha mapenzi kwa mrembo Tanasha Donna. Sasa hivi kila mmoja anakuwa akihisi huenda Tanasha na Diamond wakawa watu ambao wameamua kurudiana. Yaani kila kitu kimeanza kuwa upya, lakini bado skendo ambazo zimeendelea kumhusisha Diamond Platnumz kuhusiana na hii michepuko ambayo mara nyingi huaga na kuaga nayo pale tu ambako anakuaga na uhusiano lake fulani takatifu, kama vile ambavyo alivyokuwa na mwanamama Zari Boss Lady, alafu Hamisa Mobetto kama akawa ndo mchepuko wake fulani. Sasa this time tena hizi ni fununu ambazo zimeendelea kuwa ni kubwa zaidi kwamba Diamond kuhusishwa kwa kwenye mahusiano kimapenzi na mfanyaji kazi wake ama mtangazaji kupitia Wasafi TV pamoja na Wasafi FM anafahamika kama Aaliyah. Huyu ni binti fulani mrembo sana, dem moja piece kali kabisa ambayo mara nyingi imekuwa ikihusishwa kwa kwenye mahusiano na Diamond, na mara nyingi vile amekuwa ni mtu ambaye anakanusha sana hizi tetesi kwa kuwa kwamba yeye hajawahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond, amekuwa tu ni mfanyakazi ambaye amefanya kazi pale kupitia Wasafi, na huenda hii ndio imekuwa ni sababu ambayo watu wamekuwa wakitumia zaidi kuiconnect dot kwamba yeye yuko kwenye mahusiano na Diamond. Sasa sisi tunaamini kwamba lisemwalo lipo, na kama lipo basi liko njiani kuweza kutokea. Na hii ni baada kwenye event ya Wasafi Tumewasha na Tigo pre-party ambayo Tanasha Donna vile aliweza kuhudhuria na aliingia akiwa na Diamond Platnumz wakiwa wameshikana mkono kwenye hiyo sehemu ambayo walienda kuifanyia pre-party yao. Lakini vile Aaliyah akiwa kama mtangazaji wa Wasafi aliweza kuonekana kwenye hilo tukio, lakini bad enough ni kwamba Aaliyah alionekana kwenye tukio akiwa amevalia cheni ya Diamond Platnumz, swali ambalo limetupa viulizo vingi vingi. Kwa nini Aaliyah alivalia cheni ya Diamond Platnumz? Lakini kama vile kwa nini Aaliyah kama ameamua kulitaka ili swala kuliweka wazi zaidi, jambo ambalo wengi walikuwa wanafahamu kwamba Aaliyah alikuwa ni mchepuko wa Diamond, lakini hakutakiwa kujiweka hadharani kwa sababu ni mwanamke ambaye Diamond hakutaka kumweka hadharani zaidi baada ya kuachana na mrembo Tanasha Donna, kwamba Aaliyah alikuwa hapo tangia Diamond alivyokuwa na date na Tanasha, lakini sasa baada ya kutoka na kuachana na Tanasha bado Aaliyah amekuwa akiendelea kuhisiwa ama kutajwa kwa ni mwanamke ambaye alikuwa akiendelea kumdate mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. Sasa tukio la Aaliyah kuja kwenye hii party akiwa amevalia hii cheni ya Diamond Platnumz, cheni fulani ambayo ukiona ni fupi fupi ambayo Diamond kwenye show hiyo ama kwenye hiyo pre-party hakuivaa, which means ni kwamba ndio hiyo hiyo cheni ambayo aliweza kumpatia Aaliyah. Kwanza ilifikaje fikaje kama watu hao wawili hawana mahusiano ya karibu sana ambayo ni ya tofauti na boss pamoja na mfanyakazi wake. Lakini kama vile mengi amekuwa akisio kwamba huenda sababu ambayo ilimfanya Aaliyah kwenda na ile cheni si kwamba anajua kabisa Tanasha anaweza akakuwepo pale, ni kutengeneza tension kubwa zaidi ya kwamba amechoka kuwa mwanamke ambaye atakuwa ni side chick ama mwanamke ambaye atakuwa mchepuko Diamond kwa miaka yote, kama vile ambavyo unaambia mwanadada Hamisa Mobetto alishindwa kuendelea kuwa side chick na mwisho siku ilibidi aweze kuyaweka mambo hadharani kabisa kwamba yeye ni mwanamke ambaye alishakuwa na mahusiano na Diamond, na ndiko ambako akatokea mtoto wao huyo ambaye anafahamika kama Dylan, kwa sababu alivyoingia Aaliyah kwenye hii show ambayo Wasafi walikuwa wanaifanya, Tanasha vile alikuwepo, inaonekana kabisa wazi kwamba Aaliyah alihitaji kupata tension ambayo itamwelibu Diamond Platnumz kutoa tension kubwa zaidi kwa mrembo Tanasha Donna, akiamini zaidi kwamba hivi sasa ambako Tanasha amerudi hapa Tanzania na wengi zaidi wakihisi kwamba huenda Tanasha ndio mwanamke ambaye Diamond atadumu naye milele kwa sasa hivi, kwamba ni mwanamke ambaye Diamond ataelekea naye kwenye ndoa. Basi nini cha kufanya? Huenda ni kuvuruga tu mambo kwamba yeye vile ni miongoni mwa wanawake ambao alikuwa kwenye mahusiano na Diamond, lakini kama vile ni mtu ambaye Diamond anampenda zaidi, ndio maana akavalia vazi lake fulani matata, alafu akaweka ile cheni ambayo Diamond Platnumz inasadikika amempatia, kwa sababu tu ni cheni ambayo ni Diamond, lakini vile ni cheni ambayo sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa haonekani kuivalia kwenye mitikasi yake mbalimbali. Na mrembo huyu Aaliyah ambaye mwaka 2020 kama unakumbuka alikuwa ni mwanadada ambaye alizawadiwa zawadi aina ya gari ambayo ilikuwa ni gari kali, ndinga fulani ambayo wengi zaidi walisemelea kwamba Diamond hakutaka kuitoa hii ndinga wazi wazi. Alichokifanya ni kama kumpa Aaliyah ndinga ya kama mfanyakazi bora zaidi. Bado tetesi ziliendelea kuwa kubwa sana, fununu zilikuwa ni nyingi sana, kwa nini Diamond ama kwa nini Wasafi walimpatia Aaliyah gari, lakini hivyo ndivyo ambavyo tetesi hizi zilikuja Lakini haya ni maneno ambayo yamekuwa ni mengi sana na yamekuwa ni maneno ambayo wazi kabisa tunapata nguvu ya kuyaamini kutokana na maisha ambayo tayari yalishatokea kwa mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. Anazungumzia vile ambavyo mara nyingi Diamond alikuwa akionekana kukanusha tetesi za yeye kutoka na baadhi ya wanawake ambao alikuwa akihisiwa kutoka nao, mpaka pale ambako inakuja kuonekana halali kabisa kweli Diamond alitoka nao wanawake. Ukikumbuka, ukiachana na Hamisa Mobetto ambaye alikuwa vile vile ni mwanamke wa Diamond ambaye hakuweza kufahamika, lakini alikuwa anahisiwa tu kwamba yeye anajihusisha kwenye mahusiano kimapenzi na star huyu wa kimziki Diamond Platnumz. Ndivyo ambavyo hata sasa hivi bado watu wamekuwa hawezi kabisa kumwamini Diamond kwamba hajihusishi na mahusiano ya pembeni, licha kwamba Tanasha Donna amejirudia hivi kati na kuonekana kwamba huenda huyu ndio mwanamke ambaye ataendelea naye kuishi naye kama kwenye mahusiano yake kimapenzi ama kumfanya kuwa ndo the main chick kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo kama hapo awali vilishawahi kutokea. Sasa hii vile vile inaweza ikawa ni muda mgumu zaidi kwa huyu Aria, kwa sababu ukizingatia Diamond Platnumz mara nyingi zaidi anahofia kuachana na Tanasha Donna, na hili ni jambo ambalo yeye mwenyewe Diamond alishakuliweka wazi kwamba miongoni mwa wanawake wengi ambao alishakuwa nao, basi Tanasha ni mwanamke ambaye alijitahidi sana katika kila kitu ambacho anakifanya kuwa makini zaidi kuto kumcheat mrembo huyu Tanasha Donna. Sasa huenda eventually, kwa sababu Diamond na Tanasha back together, inaweza ikawa ni sababu kubwa zaidi ya kutaka Diamond kuachana na Aria, na hapa ndiko ambako mambo yameendelea kuwa ni makeke mengi, kwa sababu Aria vile vile anaonekana kuja juu zaidi kama kuto kutaka penzi ile zito kati yake yeye na Diamond kuja kuvunjika. Ukizingatia Diamond ni mtu ambaye ana jina kubwa sana, ni mtu ambaye waga mwanamke yote akiwa na Diamond basi lazima ata umaarufu mkubwa sana, kama sio kukamata pesa mingi. Sasa huenda hii ikawa ndo ile chance ambayo Aria anatamani kuipata, kama ile ambayo imepatwa kutoka kwa mrembo Hamisa Mobetto, kama vile ambavyo Zari Boss Lady ameipata, hata mrembo huyu tu Tanasha Donna ameweza kuipata, kwa ni mwanamke ambaye atamzalia Diamond na kuwa tuna uhusiano wa karibu wa aina yoyote na Diamond, kwa sababu tu atakuwa tayari ana mtoto pamoja na star huyo wa kimziki Diamond Platnumz. Ndio kipindi ambacho huenda kama Tanasha amerudi basi rasmi kabisa kukalia usukani vizuri kabisa. Kama asipokalia vizuri basi mengi zaidi yanaweza katokea, na hii inakuwa ni hofu kubwa zaidi kwamba huenda yanaweza kamtokea Tanasha kama yale ambayo tayari ilishamtokea Zari the Boss Lady, kwamba bana Diamond hawezaki kutulia na main chick moja. Sasa ukiwa naye usipokuwa vizuri zaidi katika kuzingatia kwamba Diamond anabaki nawe, basi lazima atapita kwenye sehemu nyingine mbalimbali, na hapa nazungumzia kuwa na michepuko mingine mbalimbali. Ukaribu wa Aria pamoja na Tanasha Donna haujawahi kuwa ni mkaribu mkubwa sana, licha tu inafahamika kwamba Aria alishawahi kumhoji Tanasha Donna, walishakuwa na interview ambayo alishawahi kumfanyia Tanasha Donna, na bado haijafahamika kama Tanasha mwenyewe alilifahamu ili swala mapema kuwa Aria ndo mwanamke ambaye huenda anakuwa akitumia na Diamond Platnumz pale ambako yeye anakuaga hayupo, yani kwamba Aria ndo mwanamke ambaye Diamond waga anakuaga naye, kama pale tu ambako Tanasha Donna waga anakuwa busy kwenye mitikasi yake ama anakuwa ni nje kabisa ya hapa Tanzania. Issue ambayo ni tata zaidi, issue ambayo ni kubwa sana, huenda Tanasha Donna kwa sababu hizi zimekuwa ni fununu kubwa zaidi, basi lazima ataanza kuzifuatilia, na mwisho siku kweli ukivumbuluka ni kwamba huenda maswala yanakuwa mengi. Tanasha ataendelea kubaki na Diamond ama huenda Tanasha ataachana tena na Diamond Platnumz. Lakini ukiendelea yote haya, huenda Tanasha bado analifahamu hili swala na yeye kurudiana na Diamond Platnumz, ikawa tayari Diamond ameshamalizana na hili sakata yeye pamoja na Aria, na ndio maana imekuwa ni wazi kabisa Diamond ameonyesha mapenzi yake kwa Tanasha Donna, na hivi sasa Diamond kama amekiri kabisa kutokutaka kujihusisha kwenye mahusiano mengine yoyote ya pembeni, na hili ndio uhusiano la kwanza kabisa ambalo limekuwa likithibitika kwamba huenda ndio likawa uhusiano la nje ambalo Diamond amekuwa nalo pale ambako alipokuwa kwenye mahusiano na Tanasha Donna, ambako kwa sababu Aria mwenyewe amejionyesha kwenye show ambako alienda akiwa amevalia cheni ya Diamond, jambo ambalo limekuwa likileta viulizo vingi sana. Kwa nini amevalia cheni ya Diamond na imekuwaje kwaje ukaribu wao mpaka kufikia yeye kuwa anavaliana cheni na star huyo wa kimziki Diamond Platnumz. Ila unaambia on the other side kila mchika anataka kupata kiki, na hii kama vile ambavyo ilivyotokeaga kwa Official Lin. Kama unakumbuka Diamond alimuomba Official Lin kutokana kwamba alikuwa kwenye mahusiano Official Lin, lakini baada ya kuachana naye kama Official Lin alikuwa anajaribu kutengeneza mazingira ya kuendelea kuaminisha watu kwamba yeye bado alikuwa kwenye mahusiano na Diamond. Sasa huenda Hicho ndo kile kile ambacho Ari amekuwa akifanya sahihi, kwamba labda kweli alikuwa kwenye mahusiano na Diamond lakini wameshamalizana, and of course Diamond is getting back together with Tanasha Donna. Na kitu ambacho Ari anakuwa akifanya ni kama kuto kukubali hali ambayo amekuwa akiipitia sasa hivi na kujaribu kutafuta vithibitisho ama vitu ambavyo vitawaaminisha zaidi wa Tanzania, na ndio maana labda akanua cheni ambayo inafanana na kama Diamond aliyokuwa anaivaliaga mara nyingi, na akatega siku ambayo watu watategeshea macho kwake zaidi, kwa sababu ndio siku ambayo Diamond aliingia kwa stage na Tanasha Donna. Sasa hapa ndiko ambako lazima macho yapepesuliwe kwa wasichana mbalimbali. Sasa hapa ndiko ambako macho mengi zaidi yataenda kupepesuliwa kwa wanawake mbalimbali ambao walikuwa wakihisiwa kuwa masaichi kwa Diamond Platnumz pale ambako Tanasha Donna aliondoka, na ndio maana Ari akaamua mapema kabisa kulitinga cheni lake ambalo litampa uzito mkubwa sana, majina kubwa zaidi la watu wengi kuamini kwamba yeye ndiyo the next step ambayo Diamond alikuwa nayo baada ya kuachana na mrembo huyu Tanasha Donna. Vile vile ukirudi nyuma tu kwenye moja ya interview ambayo Diamond, mamake Diamond aliifanya kupitia Wasafi kupitia kipindi cha Mashamsham, alikiri kabisa kwamba hata baada ya Diamond kuachana na Tanasha Donna kulikuwa kuna vitu ambavyo vilipelekea wawili hao kuja kugombana, yani Diamond pamoja na mamake. Na mamake amekuwa akiweka wazi kabisa ni jambo ambalo linamkera zaidi kumuona Diamond akijihusisha kwenye mahusiano mengi mengi kwa muda mfupi tu, na hapa ndiko ambako tunaendelea kupata sababu mthibitisho mkubwa zaidi kwamba hata ule ugomvi ambao ulitokea ambao Mama Dangote alikiri kabisa kwamba ilimpelekea yeye paka kumchapa vibao Diamond Platnumz, inawezekana ikawa kwa sababu tu ya mahusiano ambayo Diamond alikuwa nayo ya pembeni, ambayo mamake anakiri kusema kwamba hayakuwa ni mahusiano sahihi ambayo Diamond ilibidi aye nayo. Inazungumzia mahusiano kati yake pamoja na mtangazaji wa Wasafi ambaye anafahamika kama Aria. Sasa back Tanasha Donna kurudi Bongo Tanzania, mahusiano yao kuonekana kuwa safi kabisa, kivile wengi kuhisi kwamba watu wawili wataingia kwenye ndoa. Je, mwanamke huyu ambaye amekuwa akitoka na Diamond kisirisiri ataendelea tena kuwa kwenye mahusiano na Diamond ama Diamond atalistopisha ili swala ghafla zaidi? Hatujafahamu. Endelea kufuatilia kupitia YouTube channel yako ya Plan to Media, bila kusahau kusubscribe pamoja na kugonga hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Plan to Media.